Kuelekea mchezo hapo kesho, na umesikia maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki kubwa wakihamasisha na wakizungumza kile ambacho wao wanakitazamia kuelekea kunako mchezo huo, na bado wanaendelea kutoa maoni yao. Habari yako kwanza?
Safi mwandishi habari, kwema.
Kwa majina?
Jina naitwa Fadhili Shabani, natokea Karume sokoni, tawi langu hapa. Mimi sina maoni mengi sana, nasipishana na wenzangu hapo, kwa sababu kitu ambao tufanya TFF kwa mechi ya kwanza hakuna mtu anafurahi nacho, kwa sababu kama zilitangazwa tiketi bure, jezi bure, mwisho wa siku watu wanapewa jezi na tiketi, alafu zile vitu hazifiki. Na sisi tunasikitika sana kwa sababu tayari TFF tunao karibu. Sisi kama wadau hapa hakuna mtu ambaye yeye aliitwa kwenda pale Karume au kuja kuchukua jezi. Sisi hakuna vitu vivyo. Tunasikia fulani kapewa jezi, fulani kapewa jezi, mwisho wa siku hizo jezi zinaishia mikononi kwao. Mtu anakuja na jezi hapa kwamba anauza 15,000 na katikitiki kimetoka bure.
Yeye kapewa bure anauza 15, faida.
Yeye kapewa bure, anatuletea hapa, wewe unauza 15,000. Yaani mimi nikaona jezi ya timu ya taifa 15,000. Na hata kama uzalendo, kitu kishatangazwa kimetoka bure, watu wafanye hamasa, watu waende.
Uzalendo lakini
Leo hii tunatiwa aibu mpaka na wenzetu majirani zetu Kenya. Mechi ya jana angalia watu tena walivijaa tena.
amejaa kuanzia mechi ya mwanzo.
Yaani mechi ya mwanzo mpaka mechi ya jana ya pili. Yaani shangwe, yani kama kawaida. Sasa leo sisi hivi mechi ya juzi angalia washabiki wale jinsi walivyo. Sasa na kesho afikiri watajitokeza kwa staili hiyo. Ni kitu jambo la aibu. Leo hii tena Afcon, hata Afcon hiyo. Tena huyu rais wa CAF atatambia tena sisi, yani sisi tushiriki vitu kama hivi, tuletee tena sisi huko wenyeji. Kitu ni aibu kwa sababu hatuna hamasa kujaza uwanja. Unaona? Kwa hiyo mimi bwana, maoni yangu kesho sisi tutakwenda mechi yetu ya sisi tutaenda tutashinda. Kikubwa sisi pointi 3. Tukiwa na pointi 9 tushafuzu la kundi letu. Bwana. Na lengine kama aliongea ndugu yangu hapa kuhusu pengo la Kagoma, wapo watakava. Unaona, kwa hiyo mechi haina pressure, uzuri hata tukitoa suluhu sisi tumetoboa kwa kundi letu.
Kwa hiyo mshajipa imani tayari.
Imani ipo kwa sababu timu zina perform unaiona, na ukuta wa Berlin nyuma unauona. Yaani pale ukimtoa ationgelee sana. Yaani pale katika ile ukuta wa Berlin upo unaonekana. Basi siongee mengine mengi sana tukamaliza chumvi hana faida. Mimi bwana, mimi mwandishi habari ya kwangu ni hayo.
Na tukija upande wa pili sasa, tuzungumzie kwa upande wa klabu ya Yanga. Kesho inafanyika draw na kwa mara ya kwanza inafanyika hapa Tanzania. Kwa upande wako ukiitazamia, na inasemwa kabisa wazi kwamba kwa upande timu nyingi zinaanza hatua ya awali kabisa kutokana na kanuni zilizopo. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwanza tunafurahi kwanza CAF kutuletea draw yetu hapa, kutuchezeshea kesho tuiangalie live. Na mimi nafurahi kwanza kusikia, japo sina uhakika kila habari za ndani, tunasikia sisi wote manguli tunaanzia mwanzo. Kule wanaanzia National na Mamelodi, hao ndio wanaanzia juu. Kwa hiyo ni kikubwa sana kwa sababu hilo maana tukianziaga sisi raundi hii wenzetu wajifanyaga wakubwa, wao nafasi ya 5. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tutasubiria kesho tuangalie draw yetu inavyochezeshwa, tujue hapa nani anaanza au nani anaubaki.
Mpo tayari kukutana na yoyote yule?
Sisi mwaka huu sina kuuliza hiyo. Kuna mtu anaitwa pale Doumbia pale, hatari. Huyo yao kwasi kazaliwa upya sasa hivi.
Kwa hiyo kama mpya kabisa.
Hao wanasema huyo mzee huyo. Huyo sasa hivi kaja nyumbani sasa hivi siku mbili tu tayari kashanawili.
Kama kijana ghafla.
Kijana ghafla. Mtoto anafurahia tu, yani hajafika mazoezini tayari, yani mwenyewe ile hamasa ile tayari kwake ana maisha mazuri. Bwana. Wewe mpaka anatoka Simba gari kutembelea mpaka leo hana. Kaja Yanga kapewa gari ile pale. Sasa ufikiri kuna maisha gani tena hapo? Kwa hiyo Yanga ukija unanenepa kasoro moto usimnunue naye mwakani, lakini sio mwaka huu.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi kilivyosajiliwa unajipa matumaini yapi sasa kuelekea kunako michuano hiyo ambayo tunatazamia kwamba ni michuano mikubwa na ni changamoto kubwa ya ushindani kwa ngazi za klabu?
Kikubwa kwa sababu rais wetu alituambia yeye sasa hivi ana focus kuangalia klabu bingwa. Huku ndani tushachukua sana. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana alikwambia usajili wote kafanya, lakini usajili wa sasa hivi ni mkubwa katika siku zote hapo anaofanya. Na sisi kweli tumefuatilia kama washabiki wanachama na tumeona udambu udambu kweli wachezaji walituletea tumeona. Sio yeye machopele mara fulani katoka huku mchezaji kama kutoka Kenya yule si Mwarabu si Muhindi kutoka Kenya. Watu wanapigwa ile changa la macho wanaambiwa yule mchezaji. Na kati Yanga ndio wa kwanza kubembelezwa yule mchezaji aje Yanga. Uongozi wakasema sisi hatuwezi tukabembelezwa mchezaji.
Wewe mtu kama ipo CAF tayari kapo hadi uongozi. Yeye ana jicho kokote, akiingia mchezaji anachukua. Kwa sababu kutokana na cheo chake kikubwa, alafu mpira anajua. Watu wapo watatu tu kwa watu 10 wanasumbuana nao. Sasa wewe ni ujiulize hapo. Huku hela ipo na jana ndio hivyo yani. Tumeingia mkataba. Yaani mtu kakaa hapa tu bilioni. Sasa usipoti pesa hapa mbele inakuwaje? Na habari hajatangaza. Kwa hiyo huku kuna umate umate mkubwa. Mtu wote anataka huko, kwa sababu engineer kasumbuka sana simu, anapigiwa kila mchezaji. Bwana nataka nije kwako. Sasa utasajili wangapi hapa Tanzania? Kila mtu atakuja Yanga.
Anaweza akachukua hata klabu ya upande wa pili wote.
Sasa pale kuna mchezaji anaitwa pale. Yaani mshahara tu milioni 8 yenyewe kaonewa. Kwa hiyo bwana, kikubwa mimi mwandishi wa habari siongeze maneno mengi. Mimi bwana, mimi maneno yangu ndio hayo. Kesho hapa sisi tutaamka salama, tuishangilie timu yetu ya taifa, tupate ushindi mwingine, tupate alama 9.
Shukrani sana.
Haya.